Na wasiwasi, mtu bila nafsi, umeajiriwa shirika la mtu binafsi, na wasiwasi, mtu mwenye na sijaajiriwa, nimeajiri yangu na poleni.
Star muziki Nikki wa Pili kutoka timu ya Weusi, msomi na msanii mwenye uwezo mkubwa wa kuchambua sanaa, ametoa mtazamo na ushauri kwa wasanii hususan wale wanaofanya muziki wa Bongo Flava kufahamu vizuri aina ya muziki wanaofanya ili kudumu na kuendelea kufanya kazi nzuri zaidi.
Mishahara imejaa makato, biashara mjini ndo zimejaa mapato. Ajira itakulinda toa feki, ukihitaji kulindwa mimi sio mtoto wa geti.
Kwa mujibu wa uchambuzi wa Nikki, amesema msanii anapokuwa hafahamu aina ya muziki anaofanya kama kazi nyingine yote ile bila dira, ni rahisi kupotea ndani ya kipindi kifupi tu, kama anavyofafanua mwenyewe hapa.
Kazi ni mpaka wa akili yako, mpaka ufundwe kazi ndo ugundue kipaji chako. Ajira ya mkeo chini ya bosi, baiskeli pekee nchini anakuita bosi.
Ukielewa mziki ukaelewa na category ambazo ziko ndani ya mziki, inakujenga wewe msanii na unaelewa okay, kumbe mziki ni mpana, kwa hiyo inabidi mimi nichague njia yangu ambayo naweza kupita.
Sivai tai, sikatai, utamaduni wangu mimi kuuliza why. Elimu bongo imekosa plani ya pili, kosa la pili haufundishwi kuwa tajiri.
Kwa hiyo ni vizuri msanii ukajua mziki wako unaoimba, itakujenga sana. Kwanza unajitambua, unajua mimi ni mwanamuziki wa aina gani na ninakuwa vipi, and then unaangalia wale watu ambao katika kategori yako wamekuwa wakienda vipi. Lakini dalili ya mwanamuziki kutokujua anafanya muziki gani, anaenda muziki wa kimapokeo, anaona sound hii na inapiga anaenda nayo. Sasa mara nyingi kwa mwanamuziki wa hivyo sound yako haikui na unaweza ukapotea hapo katikati. Kubadilika, unabadilika ndani ya ule muziki wako. Unaweza kuwa okay, mimi ni mwimbaji wa soul, lakini najua okay, naweza nika switch kidogo nikachanganya na zouk au nika switch nikafanya na nini.
Wanasema hizi singo na jingo mzee, naelekea kuwa bosi kiroze, niki na binti mzuri nikuoze.
He's a bad boys, super level forever.
Wasanii wa nchini Rwanda, The Urban Boys, ambao hivi sasa wamekuwa wakishika headlines kutokana na kufanya show kali katika tamasha la muziki mjini Lagos nchini Nigeria, wamepanga kumwalika nyota wa Nigeria Timaya mjini Kigali nchini Rwanda. Wakali hao ambao wamesaini chini ya lebo ya Super Level Records wapo mbioni kufanya shooting ya wimbo huo mpya uliomshirikisha Timaya uliobatizwa jina la Show Me Love, ambao audio yake inafanya vizuri katika vituo mbalimbali vya radio nchini Rwanda. Mmoja wa memba wa kundi hilo Nizo amesema kuwa amepanga kumwalika nyota huyo mjini Kigali au pia kuwa naye nchini Uganda, ambapo Timaya anatarajiwa kutumbuiza katika tamasha la muziki nchini humo mnamo Mei 16 hadi 17 mwaka huu. The Urban Boys, Amakuru guys, you guys are keeping it real. Wasalimie sana huko Rwanda. Waimbaji mahiri kutoka nchini Kenya, mapacha watatu ambao wanafahamika kwa jina la Moipei Sisters kutoka nchini Kenya, wamepata nafasi ya kuimba wimbo wa taifa wa Marekani katika mechi ya mpira wa kikapu ya San Antonio Spurs dhidi ya LA Clippers siku ya Jumapili. Nafasi hiyo kwa Moipei Sisters ambao kwa sasa wapo nchini Marekani kimasomo imekuwa ni jukwaa lingine kubwa kuwawezesha kuonyesha uwezo na vipaji vyao vikubwa katika kuimba na kupeperusha bendera ya nchi yao. Moipei Sisters ambao pia walifanya vizuri sana kuimba katika shughuli za kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta, kupitia nafasi hiyo wameweka ujumbe kwa mashabiki wao katika mtandao kuwataka kufahamu kuwa kila ndoto inawezekana kutimia pale inapowekewa malengo. All the best my girls. Ah, Moipei Sisters mko juu.
Usisahau ku like fan page ya Facebook yangu kupata updates ya muziki yangu na vitu vyangu. Sasa you are watching E-Newz na Dominic Nyalifa. Hala 5.
Kama kawaida tunaangalia EastAfricaTV katika halafa vyetu kuna baby drama, she's so beautiful. Au unaonaje? Okay, anasema ni Christina Mshiu, Miss Tech Martin na Pala Five wazazi wangu wakiwa Moshi, rafiki zangu Evelyn, Jessica, Julie, Bahati, Anet, Amina, Charles and Dave, bila kusahau Blood Zang, Freddy, Andrew na Frank. Thank you my lovely girl, keep it up baby. Kuna brother mwingine tokea Uadilifu for Life Moro ni Wilson Chegolo, ukipenda nite Baba Saum, hala 5 kwa mtoto mzuri Saum, Athmani Yusuf, Lilian Crispin, Mabala, Nyembo na wana uadilifu wote 2015 ni zamu yako, chezea EATV ndo kiboko. Yeah, thank you Uadilifu for Life huko Morogoro eh? Kuramka. Kuna watu wengine Smile News ni watoto Eric and Robert wa Moshi Majengo kwa Mteto, tunapenda kutoa 5 kwa James Emmanuel George Stefano, bila kuwasahau walimu wote wa Shauri Moyo Primary School na JK Nyerere Secondary. Elimu ni ufunguo wa maisha, mnaipata yosia. Smith Dominic Nyalifa wakilisha EATV baby. Z.
Hello East Africa, kwa jina naitwa Ice One na mwenzangu Dogo Ara.
Shamuni. MNL for
Msikose kutazama E-Newz na Dominic Nyalifa kila siku akiwa anatupa vitu vilivyo vya kutosha kabisa. So ukiwa East Africa utapata kila kitu.
E-Newz.